Kidogo or whatever case that you consider being right, because I don't think whatever that you do, hata wewe mwenyewe una feeling that you are doing right, only that you don't care and you are ignorant. But the world will judge you no matter who you are, no matter what you do, no matter how much you earn. We will always question what is right. We don't care. We don't care about what you think. What matters is what is right. Because you as yourself, you have your own personal thought. But us as the community, we have what we consider being right. Like respecting yourself. Kwa sababu dci Fred, if you respect yourself, we respect you too. Because you have shown us who you are.
True.
Nobody can be led by a blind person. Nyi wote mtatumbukia kwa shimo.
Yes.
Lakini kama unaona mbele and you're focused. If Madam Sarah here alijua wewe ni mpumbavu na mjinga, hivyo venye unaitwa sijui masuruari, angekuwa hapa. But because she has seen there is no masuruari here, ni mtu anakuharibia jina. In fact, the masuruari is the vice versa.
Yes.
You are not the masuruari. The one who mentioned the masuruari is the masuruari.
Na hii masuruali vile alimpea nini, alimpea mimba akapata watoto. Ye badala ya kuona watoto, ye akaona pesa. Akaona hao watoto ni pesa. Unaona?
Very very bad.
Watoto wanalia kwa kichwa yake kila every now and then. Miau, miau, miau. Watoto wanalia kwa kichwa yake. Unaona? Akiona hivyo anasema sasa hawa watoto wa nini walikuwa wapi? Anaona tu senior, juu senior amekuwa close na mimi sana. Kwa nini senior hakumtetea nini kwangu?
Na by the way, unajua hao watu bila kutaja Senior Dave ama Freddy hawezi pata views.
So wanapata wapi?
Bila kutaja Senior Dave hawawezi pata views. Hawawezi.
You are the king.
You see?
Look at me.
I was speaking about respecting yourself.
Wache kunitaja.
No, wacha hivyo.
Wacha kunitaja.
You know, you are the king of YouTube.
Hebu tufanye hivi, hebu tufanye hivi. A very simple challenge, guys, a very simple challenge. Si ndio?
Yes. Wape challenge.
A very simple challenge. Aha, we are the world. Si ndio? Si hapa Kenya, si Tanzania, sio East Africa, sio Africa, ni dunia mzima, sivyo? Everybody from every corner of this world is watching us. I want to pass a very simple channel.
Very bad.
We are open-minded. Si ndio? And we have common sense na tuko na we have brains. That's what I mean. Si ndio? You have the right of having a channel, each and every person, right? You have the right of having a channel, he has the right of having a channel, and she also does have the right of having her own channel, si ndio?
Yes.
But how about this? Wewe post masuruari zako, wewe post masuruari zako. Do you get me? Kila mtu apost vitu zake. Kila mtu afocus na vitu zake. Mtakulania wapi? Mtagwaruzana wapi? You two are very parallel, is not parallel lines. Wewe unaenda hivi, huyo mwingine anaenda hivi. Mtaipatania wapi? Post mambo yako, huyo mwingine apost mambo yake. Must you analyze this ndio uanze kutoa makosa?
Kwani wako na vitu, wako na vichwa za kufikiria?
Why are you judging? Now prove to us that you have brains.
Wewe nikuulize, huyu Masai girl ni msichana ambaye wewe unajua venye saa hii ameingia into those drug addict. Huyu kijana uliona alimsaidia na nini?
Sikumkula.
Actually, the only thing, let us be positive, by the way.
Ni kumkula tu.
Nobody is meaning to be offensive here. Let us be very positive and very true. Wanasema nafanya kazi club, which is very true. Wewe ndio ulinitafutia hiyo connection and I work there, si ndio?
Na lazima utafanya.
Because for the meantime mimi nataka kujitegemea and I'm just trying to be independent. Mimi sitaketi chini nianze kuwa kama Masai girl ati nitapewa shilingi 2 ndio niongee uongo.
Yes.
Si unaona? I must be, furthermore, I'm a guy and the world doesn't care if I make it or I don't make it.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Nikikufa nitazikwa na nitasaulika. I must do anything to make me live a better life, si ndio? For as long as sijaibia mtu, sijaua mtu, sijanyonga mtu, I am doing, yani nakula hii. Naona hii jasho yangu. For as long as nakula jasho yangu. Huyu msichana aulizwe, si kwa ubaya.
Maisha yake ni ya klabu ama si ya klabu? Aongee ukweli.
Wanaenda mpaka kwa Mosiria, na Mosiria ukimwangalia TikTok anakuanga tu kwa street akisema saidieni, saidieni. Wanaenda kwa ofisi yake kumwambia ati sasa tuko na shida juu huyu anafanya kazi akisaidia watu.
Wakati alikupigia simu,
Okay,
Mosiria hata alistuka.
Wakati alikupigia simu alikuambia aje?
Aliniambia kwa ni hao vijana walikuwa na wazimu.
Okay, issue ni gani? Issue ni
Mosiria was shocked. Mpaka alinipigia, bro. Is my friend. Akaniuliza. Niko na namba yake hapa. Akaniuliza, kwani hao vijana umefanya nini na wao? Nikamwambia kijana nilikuwa nimepea kazi. Nikamata ako na tamaa. Kila msichana nikiform group ako pale kwa inbox ya mademu. Tenitumia 200 sina kitu ya
Amewahi tongoza hadi huyu Debi. Unaona huyu Debi before akuje hapa. Kuna messages mingi zake zale alikuwa anatongoza huyu Debi. Ametongoza kila mtu.
Kila mtu. Hata najua ni vile tu huyu master wao huyu hawezi ongea.
Ametongoza hadi Malaika. Malaika mkwani ametongoza Malaika mara ngapi? Haki ya Mungu.
Na hata huyu akaniambia umalaika ameniambia.
Sisemi Malaika mwenyewe akasema.
Hiyo ndio inakuwa kazi yake. Mimi nikamwambia hautakuja kutarnish my brand na kuingaingia tu box utafanya hata mafansi wanashindwa.
Kwani huku ni kwa kunini?
Kwani huku nini? Nikamwambia mimi hiyo ujinga sitaki. Venye nilimwambia hivyo. Kitu alifanya ni nini? Akaanza kutafuta Peter 254. Ati sasa juu ati nimekataa sijui nini, aitishe mademu waende wafanye na yeye. Akatoka hapo akaenda kwa Dagadaga.
Amemsaidia kutafuta mama yake.
Dagadaga akamsaidia kutafuta mama yake. Wakachagisha pale wakiambia watu we need support. Dagadaga zote akamwambia my brother, juu mama yako amepatikana, wacha tusaidie your mom hivi. Mtu ambaye kazi yake hata hajielewi.
Sasa huyo Dangadanga ni mkora.
Akaenda hapa Tanzania. Akachangiwa kutoka jela akiwa ameshikwa.
Alipeleka nini hapo hapo hiyo Hiyo kiherehere yake hapo akashikwa.
Alipeleka kiherehere huko.
Hawa watu ndio walimtoa pale.
Okay, hebu
Hao sasa ndio wanakuja kuwaambia ati sijui nini. Unaona?
Wanaulizana nini na Riaga?
Mademu ni wangapi si waongee hapa? Waulize tu Paul. Ni wangapi ameenda kwa inbox kuomba pesa?
Okay, hebu guess, how about this? Hebu tujiulize swali moja. This guy mwenye anafuatilia hivi. Tujiulize tu maswali kwa uzuri, kwa uzuri na si kwa ubaya, si ndio? Let us all be positive, everybody relax, chill, breathe in and breathe out. Then let us think. Ungekuwa wewe ndio Dante, ingekuwa wewe sasa wewe ndio Dante. Ni nini hiyo ingefanya ujisukume hivyo utake kuharibia mtu jina? Yes, you used to work there. In fact, one rule as a worker, mahali popote utawahi fanya kazi, never speak ill about your former boss, right or wrong. Mimi as an employer, the moment I'm seated there and I'm having an interview and I'm trying to interview you and najaribu kukuquestion, if you speak anything ill about your former boss, that is the same thing you're going to speak ukitoka kwangu.
Yes.
You get it? Kama anaongea hivi kuhusu huyu and this guy once alimsaidia kupata daily bread, si ndio? What does that mean? Nataka munijibu. Hiyo inamaanisha nini? Secondly, nini hiyo inaweza kufanya wewe sasa kama Dante utake kuharibia huu mtu jina? Utake kuharibia watu. Nini hiyo? It is because you are trying to seek for clout. Ama ni nini anafanya?
Hakuna kitu ingine.
What is clout? Najua munaelewa. Huyu jamaa anajaribu kutafuta njia yenye atajulikana. Na kama unataka kujulikana, si yeye ni YouTuber. YouTuber si anataka kujulikana, juu yeye ni mkulima mdogo yuko chini, si ndio? Unataka kujulikana. Why not find your own positive ways of finding your own, anything posted on YouTube is called content. Of finding your own content, shoot it and post it to them. Lakini kwa sababu wewe ni muovu, you keep on saying watu wananipigia simu, watu wananipigia simu. Just look at yourself. Nani huyo ako na sababu enough ya kukupigia simu juu ameibiwa pesa umsaidie na kuna police station?
Kwani amejua yeye nani anamjua?
Exactly, that is my point. How special are you that people are calling you to tell you that tumeibiwa pesa tusaidie?
Nani anamjua anasema watu wampigie simu?
Are you a police officer? Point number one. You are A nobody. Wewe ni DCI officer. Do you have any office that we should report? No. You are doing this to chase clout. Why? Because unajua unabishana na mtu. Okay, si ati unabishana. Because uliangalia ukaona Senior Dave ako na mafans. Senior Dave kuna venye anafanya mambo yake, and if I were at that position ningejisaidia. Perhaps maybe unapiga hesabu, ningekuwa nimejenga nyumba kubwa, lakini huyu Dave hana hiyo nyumba kubwa. Ama ni uongo?
Na hata naitaka in Jesus name.
Hana hiyo nyumba kubwa, anasaidia wale
Mungu atampea.
Senior, mimi ile kitu naweza kuambia, umesaidia watu sana,
anasaidia. Lakini wewe na hesabu yako,
Yes.
wamekuharibia jina. Kutoka leo, eh? Anza kusaidia sasa familia yako tena. Sasa hata wakiongea, waongea ukiwa umejengea mama yako nyumba.
Ngoja, ngoja nikwambie kitu.
Usiwasaidie sana pale nje. Sasa ile usaidie yenye unaanza nayo saa hii, focus na familia yako kwanza, ndio hata wakiongea waongee ile kitu ambayo imefaa.
Wacha nikukosoe, Mr. Fred. Once you are a chosen person, once dignity, not dignity, once inaitangwaje, fate and what? Once your destiny isha kulocate, you can do nothing to run away from it.
Na hatuwezi acha kusaidia watu.
He was there. Nani, this help me. Jonah. Jonah kaambiwa, go to Nineveh, si ndio?
Kusaidia watu nao saidia.
Go deliver my word. Preach my word, si ndio? And because he wanted to run away from his destiny, dignity, the word dignity imeniingia sana. Because he wanted to run away from his dignity, sikia dignity, dignity, dignity. Because he wanted to run away from his destiny, things, the table was turned upside down.
Si unaona first wife wa huyu jamaa?
Eh?
Huyu first wife yake.
First wife wangu.
Naona ako live ametuweka hapo. Hakuna kitu anaweza fanya bila kutaja simu hiyo.
Nani? Ako wapi?
Huyu first wife yako mwenye alisema unakujaga bila shopping.
Naendanga bila shopping.
Aye, anakuwatch, anakumiss.
Hakuna kitu anaweza fanya, kwani anakuanga na nini?
Anakumiss sana.
Ah, hizi fikira unaona kichwa yake inakaa inatoshana hivi lakini hakuna kitu anafikia.
Si unaona ako live? First wife. Ako hapa anakuwatch.
Ameweka nani? Wajua wanarudianga tu zile nini, wanarudianga tu ma content mara huyu Debbie mara nani. Unaona? Hakuna kitu wanaweza fanya. These people, they can't think.
Anaitwa hawezi. Si unaona sasa ako hapa. Your first wife.
They can't think.
Sasa akiona ako live, anataka kuingia. Na hiyo kuingia anataka kuingia ni nini? Ni kukuona.
Tumewapea kitu, wacha ajitafutie.
Na ni mwanaume, imagine.
Wacha ajitafutie.
Yeah, so I think Mr. Bravo, inafaa tuchangamkie hizi vitu haraka sana.
Yeah.
Sijui kama tungechukua simu mbili tatu za mafan tusikie kama wanasema tuchome ama tuache kuchoma.
Ah, lazima tuchome hii.
Tuombe kwanza, tuombe kwanza, tuombe kwanza. Before anything,
Eh?
Yes.
let's pray first before anything.
Okay, thank you. Thank you, sir.
So tuombe.
Okay.
Mighty Lord Jehovah, we come unto you at this very moment. Jehovah, we glorify and we thank your name. There is none like you, Jesus. Thank you for you have done it. Thank you for you have always protected us. You have been with us and there is none like you, Jesus. You are our protector. And none evil that will be sent to us that shall ever harm us. Father, we come in front of you at this very moment, Jehovah, with this thing in front of us. These things were brought as presents. They were brought as gifts to your humble servants. We don't know what purpose they were meant for. But what I know in the book of James chapter 1 verse 17, you say that all good things and all perfect gifts comes from above, from the Lord of lights. Every point that was made to work against these people through these things that were brought here, these things have sailed across the ocean. These things have sailed across and they have crossed lots of countries to reach here, Jehovah. If they came with any evil purpose, we break it. I lose the chains. I break the circle of confusion. I break every power that was meant to be against these people, and I set them free. Guide them and protect them. Always be with them. Always be with us. Always be with our fans, Jehovah. Protect them mentally, physically.
In every way, Jehovah. And let no psychological war ever win against us. Let there not be physical war that shall ever defeat us. For you say we should not fight, that we will fight for us. Now we leave the war unto you, Jehovah.
Amen.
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 Thank you, Jesus. So umesema unataka kusikiza vile fans wawili watatu wanasema.
Yes.
Okay.
Although naona the best ni kuchoma ndio tuelewe meno.
The best ni kuchoma. Okay.
Yes.
Tunafaa kuchoma hizo vitu with immediate effect.
Wacha tuchome hapo.
With immediate effect.
Effect. Tunafaa tuchome. Naona kuna fana anataka kuongea, ni Officer Deno.
Later, later.
Oh.
Tumsikize.
Naweza msikiza?
Hebu msikize.
Hello officer. Yes, Mr. Dennis.
Yes, hello bwana Senior.
Yes, tuko sawa.
Yeah, mimi niko hapa nina watch tu, nimetoka kanisani. Naona mko na ndugu yangu Fred hapo
Yes.
na ninaona hasira iko full tank.
Okay. Tunaweza enda hivi.
Na sio mbaya kuwa na hasira na pia sio mbaya ku react jinsi ambavyo tuna react, lakini maombi yangu ni ya kwamba tusiruhusu changamoto za mtu ama personality ya mtu itufanye sisi pia tuanze kuoga katika uchafu wake.
Ehe. Enda hivi. Okay.
Sababu mimi kila ambacho nafikiria kama Waafrika na kama Wakristo ni ya kwamba yes, kuna vitu, kuna kiwango ambapo hatuwezi tukapita. Na wakati wowote ambapo mtaweza kuchoma hivi vitu taifa likiona, hamtakuwa tofauti na yule ambaye anazizungumzia ama yule mchawi ambaye anadhani ya kwamba amefanya vitu fulani.
Yes.
So mimi kila ambacho nataka ni kuweza tu kusema hivi ya kwamba hivi vitu wakati ambapo vililetwa,
Yes.
Onyesha.
Yes.
vililetwa katika iliyo nzuri.
Hatuwezi jua.
Ya, hatuwezi tukajua, ndiyo, kama haiwezi kajulikana. Na hivi vitu baadhi yao ninajua ya kwamba DCI Fred amevivaa,
Yes.
na kama inazungumziwa na imepatikana kwamba vililetwa katika njia isiyo nzuri, mimi kwangu ninaomba ni ya kwamba as an African culture and also as Christians, sio vizuri tutie moto katika vitu ambavyo tumevivaa sisi tukiwa tunajua.
Yes.
Mimi nilikuwa na prefer either zitupwe tu, awache kuzitumia na zitupe kabisa, lakini kuchoma kwa njia nyingine kwangu ninaona is a taboo, na ninajua DCI Fred ni Mjaluo kama mimi, na yeye anajua wanasema kwamba mwacha mila pia ni mtumwa wakati mwingine, hata kama tumeokoka, lakini pia bado kuna mila ndugu yangu.
Mister, kuja usikize kidogo hapa.
Yeah. Natumaini ya kwamba pia yeah, lakini kuchoma mtakuwa mnajilower in the same level na yule ambaye mnapingana naye.
Dennis anasema tutupe.
We need to act differently na ni yule ambaye ni mtesi wetu. Ukitaka kukimbia race moja na adui wako, mtakuwa mnafanana. Hiyo yenye anataka mfanye, anataka mfanye kwa sababu maybe there's somebody somewhere is somebody who is aged than you guys na anajua the repercussions. So mimi kila ambacho ninaomba ni ya kwamba yes, ndiyo naona watu wanasema zichomwe zichomwe, lakini I'm talking on a spiritual perspective and a cultural
Roast inasema nini? Hiyo jina wanasema roast, ama roast, roast.
perspective. Yeah, kwa sababu ninaona Fred ni Fred, ndugu yangu, wewe ni mtu ambaye ni Mjaluo na unajua vitu kama hivyo ni taboo katika kabila letu.
Choma, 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 kausha, kausha.
Watu wanasema tuchome.
Tafadhali watu wanaweza zungumza tu, lakini tafadhali mafans, ninawaomba tafadhali, because I know what I'm saying na najua mbona ninasema hivyo. Hata tukichoma, kama zingekuwa ni mpya hazijavaliwa na Fred, these are things ambazo zinahusiana na privacy na vitu kama hivyo. Hata tuseme kwa mfano, ni nani anaweza enda kanunua underwear ya mtu mwenye amevaa kama mtumba sokoni? Hakuna. So those things are private.
Lakini nikuulize ndugu yangu.
Naam.
Si unajua kwa channel yetu tunafanyaga kulingana na majority.
Yeah.
Because majority usually wins.
Ndio, ni vizuri.
Majority wanasema tuchome.
Ni sawa, mtachoma tu, lakini mimi nimeweka aware. I have looked at the spiritual perspective of it. Nimeangalia the cultural perspective of it. Na according to culture and even in the spirit, according to culture and Bible, it is not good. Mimi nafikiria atupe tu na wachane nazo kuzitumia, ama labda azitupe tu zikionekana na asiwahi zitumia.
Ama tuweke kwa choo.
Yeah?
Tutupe kwa choo.
Kuna pit latrine ziko.
Yeah, ili hata zitupwe hivyo kwa sababu kuchoma, ndugu yangu, tusituanze kufanya vitu vingine ambavyo itafunga njia ya mtu, inaweza hatafunga njia ya DCI.
Hicho ni ya nini? Ni ile ya simu. Ama tuulize pastor.
Tusikize watu wengine.
Wacha tusikie mafans wanasemaje, Mr. Dennis. Ama ni aje?
Yeah, sawa, lakini hiyo ni maoni yangu, please.
Sawa sawa. So guys, I think mafans mnaweza piga simu tusikie wanasemaje. Wakisema tuchome, tunazichoma saa hii. Wakisema tuweke kwa choo, tutaweka kwa choo, si ndio? Because
Mafans wanasemaje, Mr. Dennis? Ama ni aje?
I think hiyo ndio itakuwa best.
Sawa sawa. So guys, I think mafans mnaweza piga simu tusikie wanasemaje.
So I think itakuwa best kama itawezekana, si ndio? Mafans, nimeweka namba hapo hivyo, unaweza piga. We see the way we can do about this. About this, eh? Yes, so I think ile kitu tutafanya. Yeah, so what I think mafans wanapiga.
Simu imezima.
Hello?
Kaa nayo hapo ndio inatumika wifi.
Hey, yes, mambo?
Halo,
Yes,
habari yako?
Niko poa.
Mi niko Lebanon. Hizo utupe ziende na mikosi, mwenye atarokota hiyo mikosi impate. Wanatupanga kwa barabara, mtu anapata tu anachukua. Umesikia?
So tutupe ama?
Eh, mnatupa tu, mtu mwenye anataka achukue hizo mikosi ziende na mikosi. Huyu mtu mwenye atachukua mikosi itampata mwenyewe.
Hapana, sio
Unajua hatutaki kupea mtu mwingine hiyo mikosi.
Sasa inafaa mpeleke, mnapelekanga kwa junction. Junction penye kuna manjia. Junction, unajua junction?
Hebu nimsaidie.
Aha.
Penye kuna njia
Wacha tusikie maoni ya huyu mwingine. Hello?
Hello.
Yes.
Oh, habari Senior Dave.
Tuchome ama tufanye nini?
Mi nilikuwa naona ichomwe juu vitu zenye za kishetani mtu akichukua, hata pasta wakiomba, wakati mtu amenyang'anywa hizo vitu za kishetani kama ile tai yenye nani alinyang'anywa, ni kuchomwa, huwa inachomwa.
Yes.
Hizo ni vitu za kishetani, si kitu ati ni watu wa Illuminati. Hizo ni vitu za Kiilluminati.
So tuchome.
Ukitupa kwa choo atakuja kutoa.
Sawa. Hello?
Choma.
Maoni ni gani? Hello? Unaweza kaa pale. Hello? Nasema juu ya simu. Wacha tusikie maoni ya watu. Hello? Tuchome ama tufanye nini?
Bwana Senior,
Yes.
I want to give you a spiritual advice.
Okay.
Vitu kama hivyo ikiwa mnaona kwamba vilitoka kwa mtu ambaye labda ni Illuminati, inafaa hata zilifaa muite mtumishi wa Mungu, mtu ambaye ako na mamlaka juu yenu, aviombee, avimwagie mafuta.